Haleluya.
Hallelujah.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Father, I thank you for today.
Naomba kwa dakika hizi chache sema na watoto wako
I ask you these few minutes, speak to your children and deliver them completely.
na uwafungue kabisa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Chukua Biblia yako na daftari yako.
Take your Bible and notebook.
Nitazungumza kwa kifupi sana
I shall speak very briefly,
na naamini Mungu atakuwa amekubariki.
and I believe God will have blessed you.
Nitamaliza ndani ya nusu saa hii, naamini Mungu atakuwa amenisaidia.
I shall finish in the coming 30 minutes. I think God will have helped me.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kama unanisikia.
Amen.
Funguo saba za hatima yako.
7 keys of your destiny.
Wiki nzima nimekuwa nikizungumza kwa habari ya kufunguliwa kwa hatima.
The whole of this week I've been talking about unlocking destinies.
Na kuna mambo ambayo Mungu alinipa kuyasema na naamini umeyafuatilia.
And there are things God gave me to speak about, and I believe I followed them.
Na Mungu anataka nisisitize tu siku ya leo kwa habari ya funguo za muhimu katika kufungua hatima yako.
And God wants me to emphasize today about important keys to unlock your destinies.
Yako mambo matatu ya muhimu nataka uyashike.
There are 3 important things I want you to take note of.
Mambo manne, samahani.
There are 4.
Jambo la kwanza, wanadamu tunatofautiana hatima,
The first, destinies differ from man to man.
na kwa sababu hiyo hakuna sababu ya kushindana.
And because of that, there is no point to do competition.
Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura ya 3 ule mstari wa 25 mpaka wa 30.
The book of John chapter 3.
Yohana sura ya 3 ule mstari wa 25. Muda wangu ni mfupi, kwa hiyo ninaomba mjitahidi kwenda haraka na muda.
John chapter 3.
Yohana sura ya 3 ule mstari wa 25. Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso.
Then there arose a dispute between some of John's disciples and Jews about purification.
Wakamwendea Yohana wakamwambia,
And they came to John and said to him, Rabbi,
Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani,
he who was with you beyond the Jordan,
yeye uliyemshuhudia, tazama,
to whom you were baptized, testified, behold,
huyo anabatiza na watu wote wanamwendea.
he is baptizing and all are coming to him.
Yohana akajibu akasema,
And John answered and said,
hawezi mtu kupokea neno lolote.
A man can receive nothing
Hebu rudia nyuma yangu, sema hawezi mtu kupokea neno lolote. Unaweza ukasema zaidi ya hapo, sema hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni.
unless it has been given to him from heaven.
Ninyi wenyewe mwashuhudia ya kwamba
You yourself bear me witness that I said, I am not the Christ,
nalisema mimi siye Kristo, bali nimetumwa mbele yake. Asante.
but I've been sent before him.
Aliye naye bibi harusi
He who has the bride is the bridegroom.
ndiye bwana harusi, lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimamia na kumsikia,
But the friend of a bridegroom who stands and hears him
aifurahia sana sauti yake bwana harusi.
rejoices greatly because of the bridegroom's voice.
Basi hii furaha yangu imetimia.
Therefore, this joy of mine is fulfilled.
Yeye hana budi kuzidi,
He must increase, but I must decrease.
bali mimi kupungua. Rudia nyuma yangu, sema yeye hana budi kuzidi
He must increase, but I must decrease.
na mimi kupungua. Wanadamu wanatofautiana hatima,
Destinies differ from man to man,
na kwa sababu hiyo ndio hatuwezi kushindana.
and because of that, we cannot compete.
Kwenye maandiko haya tunaona kitu kinachoitwa mashindano.
In this scripture, we see what you call a dispute.
Hawa watu waliingia kwenye mashindano,
These people got in dispute,
na ni mashindano ya kutofautisha hatima.
and the dispute of differentiating destinies.
Hatari ni kwamba kila mashindano ulionayo kwenye maisha
The danger is every dispute you have in life,
ni tafsiri ya kutojua hatima ulionayo.
that means you don't know your destiny.
Kwa sababu wenye hatima hawawezi kushindana, kwa sababu hawana cha kushindania, kwa sababu kila mtu ana hatima yake.
Because people with destiny, they cannot compete. They have nothing to compete because everyone has their own destiny.
So ukijiona kwenye maisha ni mtu wa kushindana na watu,
So when you find yourself in life, you compete with others.
ni tafsiri ya mtu asiye na hatima
That means a person without a destiny,
au asiyejua hatima aliyobebeshwa.
or the person does not know his destiny.
Sasa hawa majamaa wakaanza kumshindanisha Yohana na Yesu mwenyewe.
These people begin to compete Jesus and
Wanamshindanisha.
They were comparing them
Ni kwa sababu hawajajua hatima ya Yohana,
because they did not know the destiny of John.
lakini hawajajua hatima ya Yesu mwenyewe.
They did not know also the destiny of Jesus himself.
Lakini tunaona pia maneno ya unabii ya Yohana.
So also we see the prophetic word of John.
Yohana ameongea kitu kizito hapa.
John spoke something very powerful.
Anasema hivi, mtu hawezi kupokea neno lolote
He says like this: a man, he cannot receive any word
isipokuwa amepewa kutoka mbinguni.
unless it's given from above.
Wakati wamemletea Yohana mashindano yao,
When they continue their competition to John,
Yohana akagundua kuna kitu hawajajua.
John discovered they did not know something.
Na hichi ndicho akasema, haiwezekani mtu kupokea neno lolote isipokuwa yametoka kwa Mungu.
And this is what he said: it's not possible a person to receive a word, any word, except that is coming from God.
Kila hatima ina neno litokalo kwa Mungu.
Every destiny is a word from God.
Kitakachokusaidia we kusimama na kufikia hatima yako ni namna ambavyo umelipokea hilo neno kutoka kwa Mungu.
What will help you to stand in your destiny is the way you receive that word from God.
Sababu ya Mungu kuumba ni nini?
What the purpose of God to create you,
Sababu ya Mungu kusimamisha ni nini?
the purpose of God to establish you.
Saa zingine Mungu atakwambia mambo ambayo ni magumu, ambayo kwenye familia hakuna ambaye amewahi kuambiwa,
Sometimes God will tell you difficult things in the family no one has ever been told.
lakini atakuletea hilo neno kwako.
But that word will come to you from God.
Wewe usilikatae, kwa sababu limekuja kwa ajili ya hatima yako.
Don't deny it, because it has come because of your destiny.
Kwa sababu mtu hatafanya neno lolote
Because no one can do anything unless that comes from God.
isipokuwa lile lilotoka kwa Bwana. Ninakuombea katika jina la Yesu, Bwana akufunulie sehemu ya hatima ulionayo.
I pray in the name of Jesus, God reveal a part of your destiny.
Sijui kama unanielewa kitu nasema.
I don't know you understand.
Alidondoshe juu yako na ndilo litakalofungua hatima yako.
Let God drop the word, and that word will open your destiny.
Yohana anasema mtu hatendi chochote isipokuwa lile alilopewa kutoka kwa Bwana.
John is saying, a man can do nothing unless that he receives from God.
Kuna neno Mungu anaweza kulidondosha kwenye maisha yako
God can drop a word in your life
ukikubali kuliendea.
when you agree to align to it.
Ni kweli kwenye familia hakuna aliyeokoka,
True, in your family, no one is born again.
ni kweli hakuna aliyebarikiwa, ni kweli hakuna aliyepiga hatua, lakini usisahau mtu hatatenda neno lolote isipokuwa amelipata kutoka kwa Bwana.
No one is blessed. True, no one has made a breakthrough. But don't forget, no one can do nothing unless it's received from the Lord.
Moja ya maombi nilionayo ukiwa unanitazama hivi, Mungu adondeshe hilo neno kwako.
Among the prayers you're looking at me, may God drop that word upon you.
Sikiliza, Gideon alikuwa kwenye sitofahamu kwa sababu neno lilikuwa halijadondoshwa kwake.
Listen, Gideon was in dilemma because the word was not dropped in his life.
Yeye ndiye aliyekuwa amebeba hatima nzima ya Israeli, lakini neno halijadondoshwa kwake.
He carried the destiny of Israel, but the word was not dropped in his life.
Siku moja anapepeta ngano, anaficha, malaika wa Mungu akajitokeza kwake, akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
One day he was threshing wheat. The angel of God appeared to him and he said, the Lord is with you, O great warrior.
Kuna watu wengine kwenye familia zenu Mungu anataka awainue.
Some of you in your families, God wants to increase you.
Kwenye taifa Mungu anataka awainue.
In the nation, God wants to increase you.
Kwenye ofisi sehemu mbalimbali Mungu anataka awainue.
In your offices, God wants to increase you.
Lazima adondoshe neno.
He must drop a word.
Sema, e Bwana, dondosha neno juu yangu.
E Bwana, drop a word upon my life.
Mtu, hebu weka ile andiko. This is very powerful scripture.
This is a very powerful word.
Yohana akajibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote
John said, no one can receive any word unless it's given from above.
isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninamwomba Mungu akuachilie neno kutoka mbinguni
I pray to God to release a word from above.
linalozungumza juu ya ofisi unaofanya kazi, linalozungumza juu ya utumishi unaofanya, kwa sababu hichi ndicho kitakachofungua hatima yako.
It's talking about your office. It's talking about your ministry. That will open your destiny.
Mtu
A man can receive nothing.
hawezi kufanya neno lolote, hawezi kutenda jambo lolote isipokuwa limetoka mbinguni.
A man can receive nothing. Cannot do nothing unless it has been given to him from heaven.
Ili ni neno la kuliona hapa.
This is a word to see here.
Lakini jambo lingine la mwisho, tunaona Yohana anasema sina budi mimi kupungua na yeye kuongezeka.
But another thing to take note of, you see, John is saying, I must decrease so that he can increase.
Hatuna mashindano ya destiny.
We don't compete in our destinies.
Tunaweza tukawa wote tumeitwa wachungaji,
We can all be called pastors.
wengine wote tunaweza tukawa tumesimamishwa sehemu sehemu.
We can all be established place in places.
We are not allowed to compete.
Haturuhusiwi kushindana,
Maana kila mmoja atatoa hesabu kwenye nafasi Mungu aliyompa.
because everyone will give an account of what is given to him.
Nisikilize, itakusaidia.
Listen, this is going to help you.
Ukijua namna hii, ukiona mwingine ameinuliwa kuliko wewe utaumia.
If you know like this, you'll not be pained when someone is lifted up.
Sijui kama unanielewa kitu nasema.
Do you understand?
Nakwambieje?
I'm telling you.
Hata Yesu mwenyewe hatuna Yesu 10, tunaye Yesu mmoja.
Even Jesus, there is only one Jesus.
Unamaanisha nini evangelist?
What do you mean?
Hatuna Yesu 100, tuna Yesu mmoja.
We don't have 100 Jesus. We have only one Jesus.
Kila nafasi Mungu aliyoisimamisha ina mtu aliyewekwa.
By the chance given, there is a person.
Kama taifa linatafuta rais, rais ni mmoja.
In the nation, there's one president.
Kama rais taifa linatafuta waziri mkuu, waziri mkuu ni mmoja.
Only one prime minister in the nation.
Kwa maana yake ni nini evangelist?
What does it mean?
Ni kwamba hata kama Mungu atainua wengine zaidi ya wewe,
It means even if God will raise more people than you, if you have this understanding, you should not compete with the people.
ukiwa na ufahamu huu hautashindana na watu. Unanisikia kitu nasema?
Do you hear this?
Hautajisikia vibaya wengine wakiinuka, kwa sababu watainuliwa kwenye nafasi zao walizosimamishwa wao, na wewe Mungu atakuinua kwenye nafasi yako aliyoikusudia wewe.
You should not feel jealous when others are lifted up. They will be lifted in their positions, which are established. And God will lift you in your position that God has wanted you.
So kuna saa zingine utasema wao acha waongezeke, mimi nitapungua, kwa sababu yamkini level yangu Mungu alikusudia ni hii, na nyingine atanipeleka anapotaka anipeleke.
So at times you'll say, let them increase, let them open. Yes, Lord. Amen.
Rudia nyuma yangu, sema sina budi nipungue, alafu yeye aongezeke.
Sina budi nipungue, alafu yeye aongezeke.
Kwa nini anasema namna hii?
Why is he saying like this?
Ni kwa sababu amegundua hatuna ushindani wa hatima.
Because he discovered there's no competition on destiny.
Tunaweza tukawa na vita vya kihatima, lakini hatuna ushindani, hatushindani.
We can have battles of the destiny, but we don't compete.
Yohana ni Yohana na Yesu ni Yesu.
John is John, Jesus is Jesus.
Yohana ni Yohana na Yesu ni Yesu.
John is John, Jesus is Jesus.
Ukijua namna hii utashindana na watu.
If you know like this, you won't compete with people.
Wakiinuliwa kazini kabla yako, hutakuwa na kinyongo nao.
When they are promoted before you, you don't feel bad.
Utajua ya kwamba wao wamepanda na we Mungu ana nafasi aliyoikusudia juu yako.
You know they have gone up, and God has a position for you.
Na kwa kadri ambavyo utakuwa namna hiyo ndani ya moyo wako, ndivyo Mungu atakutoa hapo.
And the more you enlighten your heart, God will lift you.
Sasa watu wengi wao hawakubali hapo kwamba kuna mahali inabidi ukubali sina budi nipungue,
Some people don't agree with this. There is a place you have to agree, I must decrease and let him increase.
alafu yeye azidi. Sema amen.
Say amen.
Jambo la pili nataka ujue, kuna watu ambao wanachokihitaji kwenye maisha yao
The second thing I want you to note, there are people, what they need in their life is God only.
ni Mungu tu, si fedha wala si watu.
It's not money, not even people.
Si fedha, si watu.
Not money, not men.
Sijui kama unanisikia kitu nasema.
Do you hear this?
Wanachokihitaji kwenye maisha yao
Some people, what they need in their lives is not money, is not men.
si fedha, si watu. Wanachohitaji ni Mungu mwenyewe.
What they need is only God himself.
Kwa sababu wengine walishindwa kuziheshimu nafasi za Mungu alipoinuka.
Because some, they failed to honor the position of God when God lifted them up.
Watu wengi ni matokeo, anguko lao ni matokeo ya Mungu mwenyewe.
The fall of many people is the result of God himself.
Yaani aliyewarudisha chini ni Mungu mwenyewe.
The one who took them down is God himself.
Aliyewanyang'anya vipawa na karama ni Mungu mwenyewe.
The one who grabbed the talents and gifts is God himself.
Utasema namna gani evangelist?
You will say, how, evangelist?
Kuna watu wao wanatafuta nitarudije kwenye nafasi yangu,
Some people find how they can go back to their positions.
namna nilivyokuwa na fedha, namna nilivyokuwa kiongozi anayeheshimika,
The way I had money, the way I was a respectable leader, the way I had an anointing, the way I had that and that.
namna nilivyokuwa na upako, namna nilivyokuwa na hichi na hichi. Sikiliza, wakati unawaza namna hiyo, usifikiri kitakachokutoa hapo ni wanadamu wenzako.
Listen, when you think like that, don't think what will take you out is your fellow men.
Wengine mlipoinuliwa ama Mungu alipowafikisha pale alipowafikisha,
Some, when you were lifted up, or when God took you in a position,
mliisahau nafasi ya Mungu.
you forgot, you forsook the position of God.
So ili Mungu awasaidie, anachofanya nini?
For God to help you, what he did, he took you down to zero.
Anakurudisha sifuri. Ama wengine kama si kusahau nafasi ya Mungu,
Some, if not to ignore the position of God,
mlishindwa kumheshimu Mungu na kumrudishia Mungu utukufu.
you failed to honor God and return glory to him.
Wakati watu wanakusifia, wakati watu wanakuona unafaa, wakati watu wanakuona uko vizuri, ndio wakati wa kukumbuka anayekusababisha uwe jinsi ulivyo ni Mungu, sio akili zako, sio elimu yako na sio ushawishi ulionao.
When people praised you, when people saw you were somebody, when people saw you were good, when things are good on your side, it's the time to remember that who caused you to do that is God himself, not your mind.
So ni muhimu sana baadaye urudi na kumpa yeye heshima,
So it's very important later to come back and return glory to God.
lakini pia ni muhimu sana baadaye urudi si tu kumpa heshima,
Not only to give God glory, it's very important later to come back to God and to give him glory.
ni muhimu sana baadaye urudi na kumpa utukufu. Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sikusikii, sema amina.
Say amen.
Namba 3, adui na mawakala wa giza
Third, the enemy in the agents of hell, they have battle
wana vita na kuvizia sana hatima yako zaidi yako wewe mwenyewe.
and also struck against your destiny than yourself.
Kwa tafsiri nyingine, macho ya shetani
In other words, the eyes of Satan are not upon the body you have.
hayapo kwenye huo mwili ulionao. Macho ya shetani yako kwenye hatima iliyo nyuma yako.
The eyes of Satan is upon the destiny behind you.
Umenisikia kitu nasema?
Do you hear this?
Unanisikia kitu nasema?
Do you hear this?
Macho ya shetani hayapo kwenye sura yako, kwenye mwili wako, yako kwenye kile ulichobeba.
The eye of Satan are not upon your face, not upon your body, but the eyes of Satan are upon what you carry.
Nini umebeba juu ya taifa?
What do you carry about the nation?
Nini umebeba juu ya nchi?
What you carry about the country?
Nini umebeba juu ya kanisa?
What you carry about the church?
Anasema macho ya adui shetani na mawakala wa kuzimu.
He says, the eyes of the enemy Satan and all the agents of hell.
Anaponiangalia Daniel, aangalii sura yangu, aangalii umri wangu, anaangalia Daniel amebeba nini cha vizazi,
When you look at Daniel, do not look at my face, do not look at my age. He's targeting what Daniel is carrying for generations.
nani amebeba nini kwa taifa.
What he carries for the nation.
Alipokuwa anamwangalia Musa, aliangalia mkombozi juu ya Israeli.
When he's looking at Moses, he looked at the Savior of Israel.
Alipokuwa anamwangalia Yesu, aliangalia amebeba mkombozi wa dunia na ulimwengu.
When he looked at Jesus, he saw he carries the redemption of the world.
Kwa lazima ukumbuke, shetani hakuangalii uso wako.
So you must remember, Satan does not look at your face.
Vita kubwa alionayo na mawakala wa kuzimu ni wewe ni nani
The great war he has and all the ages of hell is, who are you?
na ni nini umebeba juu ya maisha yako
And what do you carry about your life and about other people?
na juu ya watu wengine. Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Na ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya 3
And that's why the book of Revelation in chapter 3, that verse 11, he says,
ule mstari wa 11 anasema shika sana. Shika sana. Mimi sijui kama na watu humu ndani.
hold fast.
Anasema shika sana ulichonacho, asije mtu
Hold fast what you have,
akaitwaa taji yako.
that no one may take your crown.
Ametumia neno mtu,
He says, use the word man,
lakini ni chochote chenye uwezo wa kukuondoa kwenye hatima yako.
but anything that can take you out of your destiny.
Shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitwaa.
Hold fast what you have, that no one may take it out.
Sema amen.
Say amen.
Hawasemi amina hao.
Say amen.
Namba 4.
Fourth,
Wewe unaweza kuzuia hatima yako mwenyewe.
you can stop your own destiny.
Shetani anaweza kuzuia hatima yako.
Satan also can stop your destiny.
Na moyo wako ukiinuka, atakaye kupinga kwenye hiyo hatima ni Mungu mwenyewe.
And when your heart is raised up, the one who's be against you is God himself.
Na ndio maana kiburi ni kitu kibaya sana kwenye maisha.
And that's why pride is a very bad thing.
Na kiburi ni kiburi ikiwa una kitu ulichonacho.
And pride, when you have pride, you should have something that you have.
Kuna watu wana kiburi cha fedha,
Some people have pride of money, pride of titles, the pride of beauty.
kiburi cha madaraka, kiburi cha uzuri. Binti kwa mfano Vashti.
For instance, a lady, a woman like Vashti.
Vashti alikaa katikati ya wanawake wote akajiona mimi ndo mwenyewe.
Queen Vashti stood among all women and considered herself the only beautiful one.
So, hakuna mwanamke mwingine kama mimi.
There is no one beautiful than me.
Kilichosababisha Vashti awe na kiburi ni uzuri aliyokuwa nao.
What caused the Vashti of the pride is her beauty.
Nebukadneza ni madaraka na uwezo aliokuwa nao.
Nebuchadnezzar is about authority and leadership.
Hapa kuna somo la muhimu sana.
There is a lesson here.
Kama una kitu wewe una kiburi, ni upumbavu unao.
If you have nothing, you have no pride, only stupidities.
Ukiona watu wanakuambia una kiburi na ukiangalia kwenye maisha hauna kitu chochote, that rating and foolishness.
When people say you are proud while you have nothing to show, know that unatembea katika upumbavu.
Wakikwambia una kiburi, angalia ni nini kinachokupa kiburi. If you don't have money,
Kama huna pesa,
una pesa.
You don't have title, also beauty sio mzuri.
Uzuri nao unaungaunga. Yaani kila kitu kiko rafu.
So nothing is in shambles.
Lakini una kiburi.
But you are too proud.
Una kiburi huko nyumbani kwa mama yako.
You are too proud. You are at your mother's house.
Una kiburi huko kwenye nyumba ya mtu, unafanya kazi za ndani yetu na wanasema una kiburi.
You are proud. You are in the house somebody.
Sio kiburi, huo ni upumbavu unao.
You are working as a husband. That's not a pride. That is stupidity.
Nimesikia malaika wanapiga makofi ingawa wenyewe wamegoma.
I've heard angels are clapping hands.
So ili ujulikane una kiburi, manake lazima kuwe na kitu. There is something behind that will create that pride in you.
For you to be proud, there has to be, lazima kuwe na kitu ambacho kinatengeneza hicho kiburi ndani yako.
Nje ya hapo ni unatembea kwenye ujinga tu na kujidanganya.
Beyond that, you are working under deception and foolishness.
Unajua maisha yako yanategemea kila kitu watu.
You know your life will count on people in everything.
Unajua maisha yako yanategemea kila kitu hapo ulipo.
In your life, you depend on some people around.
Lakini bado wanakuambia una kiburi.
But still, you are lifting up your shoulders.
No, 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 no.
They say you are proud.
Wanatakiwa wabadilishe jina.
They have to change the name.
Waseme wewe ni mpumbavu.
They say you are
Umenisikia kitu nasema?
a fool.
That is not pride.
Hiyo sio majivuno.
Kiburi wakati hauna kitu unachokifanya.
Pride will have nothing at all.
Kiburi wakati hauna kitu unachokionyesha.
Pride will have nothing to show off.
That is not pride.
Hiyo sio kiburi.
That is a foolishness.
Huo ni ujinga tu.
Sema amen.
Say amen.
Funguo 7 za hatima yako.
7 keys to your destinies.
Kuna mtu yuko tayari kusikia?
Are we ready to hear this?
Evangelist hawako tayari. Wewe unahubiri zako mwenyewe.
Evangelists, are they ready?
Kuna mtu yuko tayari kusikia?
Yes.
Sijajua kule nyuma kama mko tayari kusikia hizi funguo.
At the back.
Amen. Namba 1.
Amen. The first key,
Fungua hatima yako.
the key of your destiny.
Fungua hatima yako
Unlock your destiny
kwa kutunza nafasi ya Mungu katika maisha yako.
by keeping the position of God in your life.
Huu ni ufunguo wa kwanza.
This is the first key.
Yohana sura ya 15:5
John chapter 15:5
anasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote.
says, without me, you can do nothing.
Hakikisha Mungu anadumu wa kuabudiwa.
Make sure God is there to be worshipped.
Ukipata hela muabudu yeye.
When you have money, worship him.
Ukikosa muabudu yeye.
When you don't have money, worship him.
Ukiinuliwa muabudu yeye.
When you are lifted, worship God. If you are not lifted up, worship him.
Usipoinuliwa muabudu yeye. Hakikisha Mungu anadumu wa kupewa utukufu na heshima.
Make sure God has a responsibility to be given glory and honor.
Kutunza nafasi ya Mungu ni ufunguo wa kwanza wa hatima yako, kwa sababu hiyo hatima ukuomba amekupa yeye, kwa hiyo anayeisimamia ni yeye mwenyewe.
Keeping the position of God in you is the first key of your destiny.
Kwa hiyo ukifarakana na Mungu manake umefarakana na hatima yako.
So if you go against God, that means you have gone against your destiny.
Tunza nafasi ya Mungu kwenye maisha yako uweze kufungua hatima yako.
Keep the position of God in your life so as to open your destiny.
Mungu adumu wa kuabudiwa.
God should be there to be worshipped.
Mungu adumu wa kupewa utukufu
God should remain to be glorified and to be honored,
na heshima. Haijalishi watu watasema wewe ni nani.
regardless who people say you are, regardless what people see you.
Haijalishi watakuona wewe ni nani. Biashara zimeenda, huduma imeenda, baraka zimeonekana, we mwenyewe unasikia sasa niko vizuri.
Business is flourishing, ministry is moving, blessings are seen. You feel now you are good.
Huo ndo wakati wa kurudisha utukufu kwa Mungu.
That is the time to return the glory.
Ndo wakati wa kumheshimu Mungu kuliko unaofikiri.
It's the time to honor God than you can imagine.
Sema amen.
Say amen.
Sema amina.
Amen.
Lakini Mungu adumu wa kuhusishwa.
But also has to remain to be involved.
Muhusishe Mungu kwenye kila hatua.
Involve God in every step.
Ufunguo wa kwanza wa kufungua hatima,
The first key to unlock your destiny, keep the position of God.
tunza nafasi ya Mungu. Ukijua hiyo hatima alikupa Mungu mwenyewe,
If you know this, the destiny that God has given to you, keep the position of God to maintain in worshiping Him,
tunza nafasi ya Mungu. Adumu wa kuabudiwa, abaki wa kupewa utukufu na heshima.
to remain the only one to be given glory and honor.
Lakini katika maisha yako yote hakikisha anahusishwa kwenye kila hatua.
But in all your life, make sure God is involved in every step.
Ni rahisi sana kwenda maili nyingi wakati Mungu ulishamwacha.
Very easy for you to walk many miles while you've left God behind.
Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka,
The Bible says, remember where you fell down and go back and repent and restart.
alafu urudi ukatubu, ukaanzie pale. Mungu anataka watu ambao watamuhusisha.
God wants people who would involve Him.
Usipige hatua za maisha hujamuhusisha yeye.
Don't take any step without involving Him.
Kwa maombi, kwa sala na kwa mambo mengi yanayohusisha kumuhusisha Mungu.
With the prayers, and with all the things which are about involving God.
Funguo wa pili.
The second key.
Fungua hatima yako kwa maarifa.
Unlock your destiny by knowledge.
Fungua hatima yako kwa maarifa.
Unlock your destiny through knowledge.
Ni wazi na ni dhahiri ya kwamba
It's open and clear that you cannot move, you cannot prosper than your knowledge.
huwezi kwenda zaidi ya maarifa ulionayo. Maarifa ulionayo ni mpaka wa hatua utakazopiga.
The knowledge you have, that is a boundary of your steps forward.
Mungu alinionyesha kitu cha ajabu sana hapa.
God showed you something very strange here.
Sijajua kama uko tayari nikuonyeshe.
I don't know if you're ready to show you.
Ha? Kuna mtu yuko tayari nimuonyeshe? Okay. Kwa mara ya kwanza
For the first time,
kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 4
in the book of Luke and chapter 4,
ule mstari wa 16 mpaka wa 27. Kwa mara ya kwanza Yesu anaitwa ili aongee ndani ya sinagogi.
for the first time, Jesus is made to stand to speak in the synagogue.
Moja kati ya kitu Yesu alikuwa nacho ni maarifa juu ya alichokibeba.
One of the things Jesus had is about knowledge on what he carried.
Luka sura ya 4 mstari wa 16.
Luke chapter 4 and verse 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
So he came to Nazareth, where he had been brought up. And on Sabbath, he went in the synagogue as it was his custom, and he stood up to read,
Akapewa chuo cha nabii Isaya,
and was handed the book of the prophet Isaiah.
akakifungua, maana yake ni kikubwa,
And when they opened it, let me say big book.
akatafuta mahali palipoandikwa.
He found the place.
Nachotaka ushike hapa, alipopewa chuo cha nabii Isaya
He found the place where it was written. When he was given the book of Isaiah,
hakufungua tu rafli akaanza kusoma.
it did not simply open, begin to read.
Maandiko yanasema akatafuta mahali palipoandikwa.
The Bible says
Ndipo unaanza kusema zile alizokuwa anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kwa ubiri wa unyenyekevu, sijui kuwatangazia mateka uhuru wao,
he found the place. Then he said, the Spirit of the Lord is upon me. Yes.
lakini kwa nini amefika hapa?
Why did he come to this point?
Alitafuta mahali palipoandikwa.
He found the place to read.
Na ukiendelea kusoma, alipomaliza kusoma, maandiko anasema akakifunga kile kitabu, alafu akawaambia maneno hayo yametimia hivi leo.
And if you continue reading, when he finished that, the Bible says he closed the book and he told them, this part of the scripture has been fulfilled in your hearing.
Akawagundua ya kwamba wa majamaa hawajaelewa tena, wana question alichokisema.
He discovered these people do not understand question.
Akaenda zaidi akasema, si wazi mtaniambia nabii jiponye mwenyewe.
And he continued saying, now shall tell me that the prophet heal yourself.
Ndipo anaanza kutoa scenario zingine.
So he gave other scenario.
Anasema palikuwa na wajane wengi
He said there were many widows in Sarepta,
Sarepta, lakini aliyeponywa ni yule mjane mmoja tu.
but the only one was healed.
Akaona hiyo hawajaelewa.
That was not enough.
Wakasema kulikuwa na wenye ukoma wengi wakati wa Elisha, lakini aliyeponywa ni Naamani peke yake.
There are many lepers at the time of Elisha, but the only one healed was Naaman.
Tunachokiona kwa Yesu ni nini?
What you see in Christ is the knowledge he had about the destiny he carried.
Ni maarifa aliyokuwa nayo kwa habari ya hatima aliyoibeba, ili mlazimu afungue na kuonyesha mahali ambapo anajua panahusiana na yeye ni nani.
It forced him to find a place where it is written about him.
Akatafuta mahali palipoandikwa.
So he found a place where it was written.
Umeshajua wewe ni mchungaji, umeshajua wewe ni mtumishi wa Mungu.
You know you are a pastor. You know you are the minister of God.
Ni vitu gani unavyovitafuta?
What things do you seek for?
Unatafuta kujua nini?
What do you find to know?
Unatafuta kujua nini?
What do you find to know?
Kwa sababu maandiko yanasema Yesu akatafuta.
The Bible says, Jesus found
Chuo cha nabii Isaya ni kipana.
the book of a prophet Isaiah is big.
At that time angeweza kwenda mahali ambapo Isaya anatabiri, anasema bikira atachukua mimba atazaa mtoto.
He could even go to the place of prophets where he said the virgin will conceive.
Lakini akagundua hapo sio panapohitajika wakati huo. Kwa sasa ninatakiwa nitafute mahali ambapo panahusiana na hatima na destiny niliyoibeba.
But he discovered that the only place that he needed that about his destiny was that place.
Tafuta maarifa yatakayokuvusha kwenye destiny ulionayo, kwenye hatima ulionayo.
Find out. Find out knowledge that will make you to prosper in your destiny. In your destiny.
Ukijua namna hii utakaa kanisani hapo, kama mwenzako amelala wewe utamwangalia, mwambie wewe lala tu, lakini mimi natafuta, ninajenga hatima yangu.
If you know like this once in the church, if your colleague is asleep, you will be building your agenda.
Kikaa kanisani namna hii, wakati neno linahubiriwa ama unasikiliza watumishi wa Mungu, utashangaa ni kama kuna kitu kinajengeka ndani yako, maana umetafuta kinachohusiana na Hatima yako.
That means you are looking for something that concerns your destiny.
Kwa hiyo kama uheshimu maarifa ya kimungu yanayoachiliwa, maana yake uheshimu hatima ulionayo.
So if you don't honor the knowledge of God released, that means you don't honor your destiny.
Ufunguo wa tatu.
The third key.
Ufunguo wa tatu.
The third key.
Halo, ufunguo wa tatu.
The third key.
Fungua hatima yako
Unlock your destiny
kwa kuwa na imani.
by having faith.
Fungua hatima yako kwa kuwa na imani.
Unlock your destiny by having faith.
Ukishajua ya kwamba kuna mahali Mungu amekukusudia
When you know that God has a purpose for you,
na kuna vitu ambavyo Mungu amekusudia kwenye maisha yako vitokee,
and there are things God has planned to appear in your life, remember, all things are possible to him that believes.
kumbuka yote yawezekana kwake aaminie. Haijalishi.
Regardless.
Marko sura ya 9:23.
Mark chapter 9 verse 23.
Yesu akamwambia ukiweza.
Jesus told him, if you can.
Yesu akamwambia ukiweza, yote yawezekana
Jesus told him, if you can, all things are possible to him that believes.
kwake aaminie. Mtumishi, hujajua nina destiny kubwa juu ya taifa, sijui nitaibeba namna gani, juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya huduma yangu.
The minister don't know. I have a great destiny for the nation. I don't know how to carry this. About my family, about my marriage, about my ministry.
Nisikilize, kuna ufunguo mwingine hapa.
Listen, there is another key here.
Yote yawezekana kwake aaminie.
All things are possible to him that believeth.
Yote yanaweza kutokea kwake aaminie.
All things can happen to him that believeth.
Yote yanawezekana
All things are possible
kwake aaminie.
to him that believeth.
Ufunguo wa imani
The key of faith in unlocking your destiny.
katika kufungua hatima yako. Ngoja nikuonyeshe siri ya imani
Let me show you the secret of faith in destiny.
katika hatima. Kwa sababu ni hatima, maanake itakulazimisha kuona visivyoonekana.
Because the destiny, it will force you to see things unseen.
Kuna saa utaangalia uzao wako wakati madaktari wanasema hutakaa uzae tena.
Sometimes you look, you see your children. When doctors say you can't have children, there are times you see your ministry.
Kuna saa utaangalia huduma yako wakati watu wamekugeuka na wamekuacha, wamekutelekeza.
While people have turned round,
Lakini imani itakulazimisha kuona ile hatima ikitokea.
but the faith will force you to see that happening.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Say, amen.
Imani itakulazimisha kuona hatima yako wakati watu wanakuona maskini wa jahani,
Faith will force you to see your destiny. When people see you a poor of the poorest, but you see riches that God purposed for you.
lakini utaona utajiri aliyokusudia Mungu. Yote yawezekana.
All things are possible.
Usifike mahali ukaona hivi inawezekana kweli mimi kumtumikia Mungu. Hey!
Don't come to point and say, can I serve God?
Haujajua neno moja, yote yawezekana kwake aaminie.
All things are possible to him that believeth.
Usifike mahali ukasema hivi inawezekana mimi kuwa bilionea kweli, yani na mimi katikati ya watu historia yangu ikabadilika.
Don't ask.
Ukiona umefika kwenye masuala hayo, ni tafsiri ya kwanza umepoteza imani. Rudi kwenye imani, yote yawezekana kwake aaminie.
Come back to the faith that all things are possible to him that believeth.
My God, my God, my God, my God, my God. Ufunguo wa imani katika hatima.
The key of faith in destiny.
Aisuma katia mahosikaya.
Say,
Sijui kama kuna watu naongea nao hapa.
I don't know, talk to some people here.
Imani ni ya lazima kwa sababu inakulazimisha kuona hatima wakati mwingine iliyofichika.
Faith is a must because it forces you to see even a hidden destiny.
Kila mtu anakuona umefika mwisho, na wewe ukiangalia unaona hautoboi, na mazingira yanaonyesha haiwezekani, lakini kwa sababu ya ufunguo wa imani, oh my shita, unatazama unaona inawezekana.
Everyone see you've come to end. When you see you can't make it, environment says impossible. Because the key of faith, you see it's possible. Jesus.
Maisuna makosia. Naomba unisikilize sana katika Roho Mtakatifu. Nisikilize. Neno la Mungu linasema hivi.
The word of God says this.
Ni muhimu sana ugundue kutofautisha maneno na uzima.
You must be able to differentiate words and life.
Yesu akasema, maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Jesus said, the words I told you, that's a spirit and a life.
Kitakachokusaidia utoke hapa kanisani na nguvu ni uwezo wa kuyasikiliza haya maneno yaliyogeuzwa yakawa roho.
What will help you to get out of here with strength is the ability to hear these words, which are changed into a spirit.
Sio kunisikiliza nikisema sema amina.
Not to hear me saying amen.
Ni namna ambavyo unaweza kulisikiliza liwe roho, likashibishe imani yako, likakutengeneze Kuwa imara katika roho.
The way
Na ukitoka huko mtaani watu wanasema aha, because what feeds our spirit is not words. What feeds our spirit, it is the word of God that becomes spirit.
Kinachojaza mioyo yetu ni maneno ambayo pia yanakuwa roho.
Si maneno ya bure. Ndio maana Mtume Paulo akasema kuhubiri kwetu hakukuwa katika maneno ya kawaida, bali katika udhibitifu mwingi.
Not just empty words. Apostle Paul, our preaching was not in usual words, but in a lot of confirmation.
Ukikaa kanisani namna hii, usinisikilize tu maneno, hakikisha una uwezo wa kuingia katika roho, kwa sababu haya ninayoyasema ni roho.
The words I speak are the spirit.
Haya ninayoyazungumza ni roho.
The words I speak are spirit.
Ukikubali yakaingia ndani yako, yanabadilisha hatima yako.
When they enter in your life, they change your destiny.
Kwa hiyo usiseme ulisikia maneno ya mchungaji.
So don't say, did you hear the words of the pastor?
Ulisikia roho zilizokuwa zinaachiwa.
Did you hear the spirits that were released?
Kwa sababu ninapozungumza hapa ni roho.
Because as I speak now, is a spirit, is a spirit.
Ni roho. Na ni roho kwa ajili ya kukutia uzima, sio kwa ajili ya kukuua.
Is a spirit, a spirit to give you life, not to kill you.
Haimosi akabai. Hena masonta rabahaya.
But
Ufunguo wa imani na upenda sana.
the key of key I love so much.
Na moja kati ya karama pia Mungu alinipa ni karama ya imani.
Among the gifts God gave to me, the gift of faith.
Na kila unachokiona kwenye maisha yangu kinafanikiwa ni kwa sababu ninajua umuhimu wa ufunguo wa imani. Imani huwa inaona vitu ambavyo haviwezekani.
Everything you see in me, faith key.
Imani huwa inatafuta vitu ambavyo wanadamu wameonyesha ya kwamba this is the end, but your faith can prove that it is possible.
Imani inatafuta vitu ambavyo dunia imesema haiwezekani, lakini imani yako inasema kwamba inawezekana.
Wekewa mikono na wachungaji wanavyoweza kuweka. Ai, kama haujaamua kutengeneza imani.
Pastors can lay hands upon you. But if you don't create faith,
Unajua, nimeshangaa sana kwenye miujiza ya Yesu.
I'm surprised in the
99% ya miujiza ya Yesu alikuwa anawaambia imani yako imekuponya.
miracle of Jesus, 99% said, your faith has healed you.
Sio umekutana na Masia.
Not to have encountered Messiah,
Sijui kama wamenisikia ninachosema. Si umekutana na Yesu.
not to have encountered Jesus in the
Kwenye msafara wa Yairo yamkini kulikuwa na wagonjwa wengi, lakini mwanamke mmoja tu aliadhimia akasema, nikishika upindo wa vazi la Yesu nitapona. Na Yesu anamwangalia anasema, imani yako imekuponya.
caravan to Jairus, there was only one woman who said, believing into them, Bartimaeus, he said, you have faith.
Kina Bartolomayo anawaambia imani yako imekuponya. Kwa nini?
Why?
Ni hatari sana kutokuwa na imani, huwezi kutimiza hatima yako.
Very dangerous not to have faith. You cannot accomplish your destiny.
Nisikilize, itakusaidia.
Listen,
Imani ni ya lazima kwenye kutimiza hatima, kwa sababu imani itakulazimisha kuona, kwa sababu ni hatima bado haijaonyeshwa.
faith is a must in accomplishing your destiny. It will force you to see. That is a destiny. It's not seen.
Esther alizaliwa akalelewa na Mordekai, lakini hatima ya Esther ilikuwa ni ikulu.
Esther was born and brought under Mordecai, but the destiny was in the palace.
Hatima ya Esther ilikuwa ni kwenye palace na sehemu ya kuishi ya kifalme,
The destiny was for her to live as a royal person.
lakini alilelewa kwenye mikono ya jitu lenye imani,
But she was brought under a person that was of faith.
jitu lenye kumjua Mungu ni nani, likamfundisha ipasavyo.
The person who knew who God was taught her accordingly.
Hata katikati ya wanawake wengine wao wanajiremba, yeye Esther akatokea jinsi alivyozaliwa, akatokea bila vikorombwezo vyovyote,
Among other women, Esther appeared. Amen.
kwa sababu hiyo ndio ilikuwa hatima yake.
Because that was her destiny.
Lakini kilichomfikisha pale ni nini?
But what took her there was the faith.
Ni imani. Imani ni ya muhimu.
Faith is important because all things are possible to him that believeth.
Kwa sababu gani? Yote yawezekana kwake aaminie. Alo, Mungu ameniambia nitakuwa rais.
God said, I shall be a president.
Sitaangalia sasa hivi niko chama gani.
I won't look what party I am right now.
Nachojua yote yawezekana kwake aaminie.
What I know, all things are possible to him that believeth.
Mungu ameniambia nitakuwa bosi kwenye kampuni.
I shall be the boss in the company.
Ameniambia atanibariki.
I will bless me.
Ameniambia ataniinua.
It will lift me.
Kila nikitembea namna hii ninasikia kuna mahali Mungu anataka anipeleke.
Every place I go, I
Kwa hiyo usiniangalie jinsi nilivyo, macho yangu ya imani yanaona inawezekana.
Amen. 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 Amen.
Hata kama nakula kwako, hata kama nalala kwako, hata kama unanisomesha wewe, lakini yote yawezekana kwake aaminie.
Amen. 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 Amen.
Sema amina.
Amen.
Ufunguo wa imani.
The key of faith.
Oh my God. Natamani ningekuwa na muda nikuonyeshe huu ufunguo umenisaidia sana
I would have shown you how this key has helped me a lot.
kwenye hatima yangu mpaka hapa nilipofika, wala hata sijafika bado mahali,
In my destiny up to now, I've not been anywhere yet.
lakini at least kwenye hichi kinachoonekana
But at least in what is visible, God gave me to see.
Alinipa kuona. Wakati mwingine nilikuwa naona wakati haionekani.
Sometimes I saw when it was not seen.
Kwa sababu imani itakusaidia kuona hatima Mungu aliyokuahidi.
Because faith will help you to see destiny God has promised you.
Na ndio maana ukishaanza kuona wewe ni mtu wa kukata tamaa, ni mtu wa kufa, ni mtu wa kufanyeje, wewe unachohitaji sio maombi, unahitaji darasa la imani.
And that's why when you give up, you see you are dying. What you need is not prayer, but the class of faith.
Ndio maana utakuja kanisani, utakuwekea mikono, ukikatiza kona mawazo yale yale yanarudi tena kwamba hauwezi, wewe utakufa, wewe ni mwisho wako.
You come to church, we lay hands.
Unachoshindwa ni imani, sio maombi.
What you fail is faith and not prayers.
Mtu mmoja aseme amina katika jina la Yesu.
Amen.
Mtu mmoja aseme yote yawezekana kwake aaminie.
Yote yawezekana kwake aaminie.
Kana hiyo yusema yote yawezekana kwake aaminie.
Yote yawezekana kwake aaminie.
Ni nini hicho Mungu amekuleta duniani kufanya?
What is it God brought you for?
Bado unaamini au umeanza kuahirisha ahirisha?
Do you still believe or you postpone?
Moja kati ya kitu Mungu alinifundisha, nisishushe standard ya hatima.
Among the areas God taught me, I should not take down the standard.
Mungu akiniambia kitu fulani kiwe hivi, naamini jinsi kilivyo.
If God says this, I believe.
Kuna mlango nitaamini, hakuna mlango nitaamini jinsi kilivyo.
Amen. Amen. Amen.
So unaanza kusema nataka kwenye hii masters nipate A, lakini Mungu hata ukinipa B plain ni utukufu wako.
So you can compromise your destiny. No, you can't do that.
You can do that what?
In this masters, I want to get A, God. If not, may give me B plus.
Mungu mimi nataka unitumie tu.
God, I just want to use me.
Niinue tu.
Just lift me up.
Hata nikihubiri kibururu tu.
If I preach only in this area, if I preach only because
Hapa Goba inatosha, inatosha. Wewe hauna imani, wewe umetenguliwa.
you lack faith in that, that means you are really broken.
Yaani Kichaga tunasema wewe ni kitengeru. Yaani wewe unatembea namna hii.
You are broken.
Yaani miguu yako imeshapigwa kwenye ulimwengu wa roho.
That your legs are really broken.
Usishushe viwango
Don't take down the value of your destiny.
vya kihatima. Watu wengine ndio hichi kinachowatesa.
Some, this is what is disturbing you.
Nyie ni kina Yusufu, lakini mmefika kwa Potifa mmerizika.
You are Joseph, but you live under Potiphar and you are satisfied.
Unaona ndio hatima yako.
You see, that is your destiny.
Kitu kimoja Mungu aliniambia, there is more.
One thing God told me ni kwamba kuna zaidi.
There is more anointing.
Kuna zaidi upako.
There is more money.
Pesa zaidi.
Haijalishi kwamba nimebarikiwa kiasi gani. What I believe, there is more.
Regardless, kuna zaidi.
Si kama kuna mtu ananielewa kitu nasema hapa.
Do you understand?
Sasa ili kufikia hiyo more, you must have faith.
So, for you to reach that more, unahitaji imani.
Tell your neighbor there is more.
Kuna zaidi.
Umeinuliwa kazini kidogo namna hiyo, there is more.
You are promoted small, kuna zaidi.
There is more than that. Umeinuka huduma yako, watu wanakuangalia wawili watatu, there is more.
Your ministry is promoted somehow.
Na mimi namwamini Mungu sana katika jina la Yesu.
Amen.
Na kwa sababu umekuja kunisikiliza, imani yako itanyanyuka.
Amen. Amen.
Imani yako itanyanyuka.
Amen.
Imani yako itanyanyuka.
Amen.
Yote yatawezekana.
Amen.
Ahadi alizokuahidi Bwana zitatimia.
Yeah. Amen.
There is more.
Amen.
Haimosaka ya bakari. Lazima uwe na imani, kwa sababu imani kwenye hatima itakusaidia kuiona hiyo hatima yenyewe.
You must have faith, because faith will help you to see your destiny.
Kama ilikuonyesha miganda ikiinama, ni mpaka miganda iiname.
It will show the risk bowing until they bow.
Sasa imani, hauwi mwenye imani kwa sababu tu unaamini.
You are not faithful because you have faith.
Unakuwa mwenye imani kwa vile ulivyoviamini vikitokea, na ni kwa sababu ya matokeo ya kuamini kwako.
You become of faith when those things of faith come to pass.
So we believe until it come to pass.
Tunaamini mpaka vinatokea.
Hawajanisikia kitu nasema hawa. Tunaamini mpaka itokee.
We believe until they come to pass.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema.
Amen.
Haijalishi nani atakukatisha tamaa.
Amen.
Haijalishi nani atakukatisha moyo.
Amen.
Amini mpaka itokee. Believe until it is happening.
Amen.
Hai.
Amen.
Watu wananishangaa sijui kama wananielewa.
People are surprised.
Nasema amini mpaka itokee.
Believe until they come to pass.
Kwa sababu hatukuoni mwenye imani kwa kukiri maandiko.
We don't see you are faithful because of prophecy.
Ibrahimu anajulikana alimwamini Mungu.
Abraham believed God when he got Isaac also.
Alipompata Isaka watu wakaona babu huyu amepata uzao. Come on.
Zaidi.
Zaidi nini?
More.
Chamakosina mahai. Na ndio maana anayengoja mimi nikate tamaa atangoja sana mpaka hapo.
That's why waiting for me to be broken down.
Atakayengoja uishie njiani atangoja sana.
Amen, amen, amen.
Maana tutaomba, tutaamini mpaka inatokea.
Amen, amen, amen. Amen. Amen, amen.
Matokeo yatatuthibitisha tuna imani ama hatuna imani.
Amen, amen. Amen. Thank you, Jesus.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Mwambie jirani yako imani sio ya kusoma tu kwenye maandiko.
Tell your neighbor, faith is not only from the scripture.
Mwambie tutakuona kwenye imani tukiona inatokea.
I'll see you of faith when you see it come to pass.
Aya. Hallelujah.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Omba mpaka itokee.
Pray until it come to pass.
Amini mpaka itokee.
Believe until it come to pass.
Kuna siku vitu vikitokea kwenye huduma hii nitawaambia sasa hata nikifa ni amani.
When things happen, I know now, even if I die.
Lakini kwenye hali hii siwezi kufa. Kwenye mazingira kama haya siwezi kukata tamaa.
Amen. Amen.
Maana imani ni mpaka mambo yatokee.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Mwambie jirani yako amini mpaka itokee.
Tell your neighbor, amini mpaka itokee.
Ndio tutaona imani ulionayo.
Then you'll see the kind of faith you have.
Shakapalakatosika baba. Hey! Ukisita kesho hauna imani wewe.
If tomorrow you hesitate, you have no faith.
Amini mpaka kitu kinatokea.
Have faith until something happens.
Yaani amini mpaka kitu kinatokea.
Have faith until something happens.
Yaani unaamini kuolewa mpaka siku ya harusi unafunga huo ukurasa unasema sasa kwenye imani upande huu nimemaliza.
Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amen.
Unaamini kubarikiwa kiuchumi mpaka unafika mahali unasema sasa kwenye upande huu inatosha.
Amen. Amen. Amen.
Unahamishia majeshi upande mwingine.
Amen.
Bwana akupe imani katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akuongezee imani katika jina la Yesu.
Amen.
Receive it wherever you are.
Amen. Woo.
Imani ni mpaka itokee.
Faith is until they come to pass.
Hatuamini kidogo kidogo tukaishia njiani.
Don't believe small, small.
Ninaamini kuna maono Mungu alinionyesha, nataka yatokee.
Amen. Amen.
Hiki nilichokiona ni kama marashirashi tu, ni mvua za mbalimbali.
Amen. Amen.
Kuna mvua ambayo Bwana amekusudia, kuna jambo ambalo Bwana amekusudia.
Amen. Amen.
Sema amina, ruka juu wewe.
Amen.
Amini mpaka itokee.
Have faith.
Kama unasoma unaamini mpaka unakuwa TO. Siku unamaliza unasema now I made it. Now I have faith. So unakuwa na imani ya jana, juzi na kesho kutwa. Amini mpaka itokee.
Have faith.
Yaani kuna mahali panafika Isaka au iombi tena.
There is a point that the Isaac is no longer a prayer point.
Hawajanisia kitu unasema. Kuna kiwango unafika Isaka hawi maombi tena.
There is a level. Isaac is not a prayer point because Isaac is seen.
Maana Isaka anaonekana waziwazi. Bwana akupe hiyo neema katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akupe hiyo nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Hey!
Hey!
Jesus.
Yes.
Fika mahali umuone Isaka, ndipo tutakutafsiri Ibrahimu mwenye imani.
Every praise see Isaac. That will interpret Abraham the faithful.
Kuna mahali panafika Samueli hauhitaji tena.
The place you come, Samuel is no longer a prayer point. It's not a prayer point.
Hauhitaji tena. Wewe kama kwenye wokovu hiki kilichokushika ni kuolewa tu.
If your salvation only what you need is get married.
Sasa ukiolewa nini kingine kitatokea?
What you married, what next? When you are married.
Maana hicho ni kitu cha kufumba na kufumbua.
That is at the blink of an eye.
Yaani hiyo ni sawa na Samueli aliyongojwa kwa imani.
That is like Samuel, who was waiting for faith.
Nisikilize, imani ni kitu cha ajabu sana.
Listen, faith is something strange.
Hatukuoni mwenye imani kwa sababu unasoma maandiko ama unayakariri.
We don't consider you a faithful when you read, because you read.
Ni ule uwezo wa kuendelea kuamini mpaka kitu kinatokea,
It's the ability to continue having faith until something happens, until you see something in hand.
mpaka unaona hichi hapa, mpaka Isaka anakuwa tena sio ombi, Samueli anakuwa tena sio ombi.
Until Isaac is no longer a prayer point. Samuel not a prayer point.
Sema mimi sitakufa kifo cha aibu.
I want to live a shameful life.
Huwezi kusema namna hiyo kama aliyekata tamaa. Sema mimi katika jina la Yesu sitakufa kifo cha aibu.
I will not die a shameful life.
Nitakufa katika utukufu wa Mungu, na ikiwezekana nitanyakuliwa kama Enoko.
Amen. Nitakufa katika utukufu wa Mungu kama Enoko.
Sema amina katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Hai mosika ya mahai.
Hivi ndio vitu huwa tunajikumbusha tukisikia kukata tamaa, tukisikia kuchoka tunashtuka, tunasema tunawezaje kuchoka?
These are things we remind when we are giving up. When we feel tired, we say, how can we get tired?
Maana Isaka bado hajatokea.
Because Isaac is not yet seen.
Tunaweza tukaomba kama Ibrahimu, tukaomba kama kina Ana bin Fanueli walioomba mpaka matokeo yakatokea.
We can pray as Abraham. We pray as Anna. As Anna, the daughter of Phanuel. Amen.
Yalipomalizika kutokea hayo matokeo, wakasema sasa Bwana waweza kumruhusu mtumishi wako akaenda, hautaondoka kiasara hasara katika jina la Yesu aliye hai.
Amen. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Sete basika. Sete basika. Sete bas.
Una miaka 35 unawaza kufa,
You are 35 years of age, you think about dying.
hujajua unachowaza ni nini.
You don't know what you are thinking about.
Una miaka 40 unawaza kufa, hujajua unachowaza ni nini.
You are 40 years, you consider dying. You don't know what you are thinking about.
Imani ni mpaka kitokee.
Faith is until it comes to pass.
Press it until it is come to pass. Mpaka umetoka kwenye kupanda daladala na wewe. Wananiambia mtumishi, unamaanisha nini?
What do you mean, evangelist?
Anayekuhubiria hajazaliwa kwenye familia ya tajiri.
The one who preached you is not born from rich family.
Nimezaliwa kwenye umaskini, nimepanda daladala, nimetembea kwa miguu, lakini nilikuwa napanda zile daladala wakati watu wananikanyaga, nasema hapana, hii sio ndoto yangu, hapa sio mahali ambapo Bwana amekusudia mimi kukaa.
I was born in poverty. I took the dollar. I walked on foot. But I got that dollar. People stepped on me. I say, no, this is not my dream. This is not my dream. It's not my dream. Thank you, Jesus.
Tatizo watu wengi mmerizika.
Some of you are satisfied.
Mmerizika na hali mnazokutana nazo, mmerizika na mazingira mnayokutana nayo.
You are satisfied by your situations. You are satisfied by circumstances.
Ai masanta kapa.
Amen.
Hey!
Hey.
Hey, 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 hey. Weka mikono yako kichwani, nena kwa lugha kidogo. Speak in tongues somebody, whatever.
Sekete basikaroko.
Masuka ya mandaka.
Masuka ya marabasuka papasi.
Eria mashunta ya mahai.
Sete basikaroko bobo sikaraka. Sete basikaroko bobo sikaraka baba. Sete basikaroko hiboroko bobo sika. Sete basikara.
Shererere.
Sere basikaroko bobo si. Seru basikaraka baba baba sikaroko bobo. Sete basika. Sete ba. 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 Hokobo sikaroko bobo si. Sete basikaroko bobo. Hindaraka baba sika. Hindaraka baba sika. Hobo bobo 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 bobo. Sete basika kobosi. Seke basika roko bobo si. Sete basika roko bobo. Se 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 baba sika basisa kabasi. Sete reka baba. Seke reka baba sika roko bobo. Sete basika ro. Sete basika roko bobo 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 bobo. Sete basika. Sete basi. Sete ba. Sete ba. Sete ba. Arobo sika ro.
In the name of Jesus.
Sete ba.
Faith can make your problem to expire.
Jesus.
Faith makes problems to expire.
Imani. Imani inafanya matatizo yaishe.
Faith makes your problems to expire.
Imani hufanya matatizo yaishe muda wake.
Inafika mahali Isaka hawi tena ni ombi.
It comes a point, Isaac is no longer a prayer point.
Samueli hawi tena ni ombi.
Samuel is no longer a prayer point.
Hapo ndio tunasema upande huu nimehitimisha, kwa sababu Samueli sio ombi tena, Isaka sio ombi tena.
That's why we say this side, I have accomplished. Because Samuel is no longer a prayer point. Isaac is no longer a prayer point.
Ni muhimu sana kuwa na imani. Kwa nini?
Very important to have faith. Why?
Imani inakupa kuona hatima.
Faith gives you to see your destiny.
Imani inakupa kuendelea kutegemea kile alichokuonyesha Mungu, kutumaini kile alichokupa Mungu.
Faith gives you to continue hoping that which God showed you. That God showed to you.
Kwa nini imani?
Why faith?
Imani inakupa kuendelea kusimama unapohisi kuchoka na kukata tamaa.
Faith gives you to remain standing when you feel like giving up.
Wewe unafikiri safari ya hatima ni ya kuamka tu kesho from nowhere tomorrow?
Do you think the journey of destiny is just a one-day vendetta?
Kuna vitu vingi utapitia,
You will come across a lot of things.
lakini imani itakupa kuendelea mbele unapohisi kukata tamaa.
But faith will give you to continue moving when you feel like giving up.
Sema amen.
Say amen.
Unanisikia kitu nasema?
Do you hear this?
Unanisikia kitu nasema?
Do you hear this?
Imani itakupa kuendelea mbele ukifika mahali pa kukata tamaa.
Faith will give you to move on when you are like to get to give up.
Unakutana na watu kanisani wanakukatisha tamaa
You come across people who despair you if you're a minister of God.
kama mtumishi wa Mungu, lakini kwa sababu una imani
But because you have faith, you say, no problem.
unasema hamna shida, na hapa napo nitapita.
Even this will pass by.
Aliyenipitisha kwingine kote atanipitisha na hapa, na nitafika ng'ambo salama.
The one who made me pass by all will also make a breakthrough in this.
Ufunguo wa imani, yote yawezekana kwake aaminie.
The key of faith. All things are possible to him, to he that believeth.
Unataka nikwambie mwingine? Ufunguo wa nne unaitwa ufunguo wa uaminifu.
The key of faithfulness.
Uaminifu.
Faithfulness.
Watu wengi hawajui uaminifu unalipa,
Many people don't know that faithfulness pays.
na watu wengine hawajui kwamba uaminifu ni ufunguo wa kufungua hatima.
And some people don't know that faithfulness is a key to unlock destiny.
Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari wa 23.
The first book of Samuel, in chapter 26.
Hizi mbili nitakusomea tu hapa ama tatu hizi utaenda kuzitafakari nyumbani mwenyewe, au Mungu akinipa neema nitaendelea Jumanne. Naye Bwana atamlipa kila mtu haki yake. Naye Bwana atamlipa kila mtu
And the Lord will pay everyone according to their work,
haki yake, lakini pia na uaminifu wake.
but also according to their faithfulness.
Epuka sana kukosa uaminifu.
Avoid lacking faithfulness.
Kuna watu kwa kukosa uaminifu
Some people, for lacking faithfulness, they bound and tied their destinies.
walifunga hatima zao. Mungu anaweza kuleta karibu na watu ambao
God can get you close to people who might trust you.
wakakuamini, wakakuamini kila kitu.
People might trust you in everything.
Ukipoteza uaminifu umefunga hatima yako.
When you lose their trust, you have tied your destiny.
Nilikwambia nitapokuwa nafundisha hizi somo, kuna mahali ambapo Mungu atakuchapa na wewe,
I told you when I teach this, sometimes God will flog you.
na kuna mahali ambapo Mungu atazichapa spirit. Sasa hapa Mungu anakuchapa wewe.
There are times God will flog the spirits, but now God is flogging you.
Uaminifu ni ufunguo wa hatima.
Faithfulness is the key to unlock destiny.
Sikiliza, sikiliza, nitazame.
Yeah.
Kilichomfikisha Samson kwenye mauti
What took Samson to death is lacking faithfulness.
ni kukosa uaminifu. Mungu alimwambia usinyolewe nywele,
God told him, don't cut your hair short.
na hii siri ulionayo usimpe mwingine, ni siri yako na mama yako.
And this secret, don't share it. This is your secret and your mother.
Lakini Samson huku mbele tunaona anakutana watu wanamdanganya danganya, anatoa siri ya nguvu zake.
But Samson, as he proceeds, is meeting people who deceive him, and he gave them the secret of his power.
So kilichosababisha akawa defeated
What caused his fall?
is not only sin, it's lack of faithfulness.
Sio tu secret, kutokuwa na uaminifu.
Okay, hujanielewa? Kilichomsababisha Yusufu akafika kwenye hatima yake ni uaminifu aliokuwa nao.
What caused Joseph to reach his destiny is his faithfulness.
Muangalie Yusufu tangu kuzaliwa kwake, halafu muangalie Yusufu mpaka kwenye hatima yake.
Look at Joseph from birth. Look at Joseph at the apex of destiny.
Somo pekee utakalojifunza kwa Yusufu ni somo la uaminifu.
So what to learn, the only subject you learn from Joseph is that of faithfulness.
Wewe ashumu Yusufu alipewa mali zote za kwa Potifa, akamwambia vitu vyote hivi ni vya kwako
Imagine Joseph was given all the property of Potiphar, was told, everything is yours except my wife.
isipokuwa tu mke wangu. Na huyo mwanamke ndiye akawa anamtaka Yusufu.
And this woman wanted Joseph.
Na Yusufu alikuwa na uwezo wa kucompromise na Potifa asijue.
And Joseph could do it and Potiphar would not know.
Sikiliza, tabia ya mke wa Potifa kumtongoza Yusufu haikuanzia kwa Yusufu.
You know, the habit of Potiphar's wife not to begin with Joseph.
Ni uongo kuamini uzinzi, tamaa ya uzinzi mke wa Potifa alianzia kwa Yusufu.
It's a lie to believe that the Potiphar's wife had the lust just from Joseph.
Yamkini ndiyo tabia yake juu ya wafanyakazi wengine, lakini anakutana na Yusufu mwenye maono na mwenye agano la kiuaminifu.
Peradventure, that was her habit about other servants. But he came across Joseph with a vision, the person with a covenant of faithfulness.
Yusufu amekabidhiwa kila kitu, alafu anaambiwa vyote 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 isipokuwa mke wangu.
Joseph is given everything and is told, all the things except my wife.
Alafu jaribu linakuja kupitia kwa mke wake.
And the temptation comes through the wife.
Anasema nitendeje uovu huu nimkose Mungu?
He says, how can I do this wickedness and do wrong to God?
Kabla ya Potifa namuona Mungu nitakayemkosa.
Before Potiphar, I see God who I'm going to miss.
Ninachokuonyesha ni nini?
What I'm showing you is,
Watu wengi mmezifunga na kuzivuruga hatima zenu kwa kukosa uaminifu.
many of you have tied your destiny for going against God.
So going against God by lacking faithfulness.
By lacking faithfulness.
Kwa kukosa uaminifu.
For lacking faithfulness.
Shule ya Samson
So the lesson from Samson is what you have to learn, because it teaches us lacking faithfulness.
ni shule ya kujifunza, kwa sababu inafundisha ukosaji wa uaminifu. Shule ya Yusufu ni shule ya kujifunza, kwa sababu inafundisha kilichomfikisha Yusufu kwenye ukuu aliokuwa amekusudiwa na Mungu
This lesson of Joseph, we have also to learn, because it teaches what took Joseph to being a prime minister that God purposed was only faith is faithfulness.
ni uaminifu aliyokuwa nao. Unakutana na watu wanakuamini kila kitu,
You meet people who trust you with everything.
wengine wanakulokota kwenye uchafu wa ajabu,
Some of them take you from filthy.
lakini baada ya muda unajisahau,
But after time, you tend to forget yourself.
unaanza kugeuka, unakuwa mbaya.
You begin to turn round and to become bad.
Hata kama ni Mungu alikufungulia ule mlango, ule mlango unajifunga haraka.
Even if God opened that gate, that God closes itself automatically.
Na ni hatari sana mtu aliyekuamini akapoteza uaminifu kwako.
And it's very dangerous, the person who trusted you and lose the trust.
Ni heri asiyekuamini abaki akuamini kuliko aliyekuamini akageuka kutokukuamini.
It's better for the person who don't trust you to continue so than the person who trusted you and you break the trust.
Kuna watu wanaweza wakaamua wasikuamini tu,
People might decide not to trust you just like that.
hawana taarifa yoyote, hawajui chochote, hawajawahi kukuamini tangu mwanzo.
They know nothing. They know nothing. They've never trusted you from the start.
Lakini ni hatari sana wale waliokuamini wakajua unaweza, wakajua unafaa, wakajua una tabia nzuri, wakajua we ni mtu mzuri na ni mtu mwema, alafu ghafla wakapoteza uaminifu kwako.
But it's very dangerous. People trusted you. They know you can. They know you are good. They know you are good. They know you're a good person. And suddenly, they lose the trust.
Utatembea,
You'll walk with your two hands on the earth.
utawalamba miguu, lakini hawatakuamini tena.
You will try to apologize, but they will not trust you again.
Tunza uaminifu.
Keep your faithfulness.
Tunza uaminifu.
Keep your faithfulness.
Kilichomtunza Yusufu mpaka waziri mkuu ni uaminifu aliokuwa nao.
What kept Joseph until he became the prime minister was his faithfulness.
Na ndio maana maandiko yanasema uwe mwaminifu hata kufa.
And this is what the Bible said. Be faithful to the point of death.
I assure you, wako watu wengi Mungu aliwaweka kwenye milango ya kutoka hivi hapa.
Na kuhakikishia, there are many people that God put them ready to move.
Ukakumbuka umaskini ulionao ukaiba haraka.
You remembered your poverty and you stole.
Ukakumbuka shida, wengine mkajisahau mkaenda mkafanya mambo ya ajabu.
Some of you just did certain things.
Mungu amekuweka hivi hapa hapa.
God is put you there ready.
Anakupeleka kwenye shule, anakupeleka sehemu ya kazi.
God is taking you to a school, to a lesson, to a place of work.
Hiyo kazi amekupa Mungu mwenyewe.
God is giving you the job.
Halafu unaanza kutembea na bosi.
And you start now having an affair with the boss.
Kazi aliyokupa Mungu mwenyewe.
The work that God gave to you, God says you don't know.
Mungu anasema wewe hujajua kitakachozuia hatima yako
What will stop your destiny is not I hate you.
si kwamba nakuchukia. Kinachozuia hatima yako, umepoteza uaminifu.
What will lock your destiny is a losing faithfulness.
So hautaenda. Ufunguo wa uaminifu.
The key of faithfulness.
Iweni waaminifu
Be ye faithful to the point of death.
hata kufa. Sema amen.
Say amen.
Sijui kama kuna mtu ananisikia. Mungu atakulipa sawa sawa na uaminifu wako.
God will pay you back according to your faithfulness.
Kilichomwangamiza Gehazi,
What killed Gehazi,
ambaye ndiye aliyetakiwa abebe portion tatu za upako.
who was supposed to carry the three portions of anointing?
Gehazi alitakiwa abebe upako wa Elia,
Gehazi was supposed to carry the anointing of Elijah
wa Elisha na wa kwake mwenyewe, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hana kitu.
and himself.
Yaani Mungu kuleta kwenye hili kanisa haimaanishi hauna neema yako.
No one was nothing. God bring you here does not mean there's no grace.
So Gehazi alikuwa na sehemu yake
So Gehazi had his own portion,
na alikuwa na sehemu ya Elia aliyoipokea kwa Elisha.
and he had the portion of Elijah he received from Elisha.
Lakini tunaona kidogo kwa kukosa uaminifu
But we see slightly missing faithfulness is losing his destiny.
anapoteza hatima yake. Naamani anakuja na masadaka ya mashetani.
Naaman comes with the offerings from Satan.
Na hamna kitu kinatuua watumishi kama sadaka.
There is nothing bad at killing ministers than offerings.
Mungu atusaidie sana tuweze kupima mioyo ya watu wanaotupa sadaka. Maana kwa muda sasa nimetambua ya kwamba si kila anayekupa sadaka anakutakia mema.
God help us. I've come to know that not everyone giving the offering wishes good for you.
Sadaka zimeua makanisa, sadaka zimeua watumishi wa Mungu.
Offerings have killed churches, have killed ministers.
Na maajenti wa kuzimu mara nyingi wakija wanakunasa moyo wako na sadaka zao.
And the agents are, when they come, they snap your heart with their offerings.
Hutaamini watakachokufanya baadaye.
You won't believe what will do to you later.
Hutaamini watakavyokugeuka baadaye.
You won't believe how they'll turn round against you.
Gehazi akashangaa Naamani ameleta mapesa.
Gehazi was surprised that Naaman came with money.
Akasema sasa, haleluya.
He said, now, hallelujah.
Ulipoondoka tu, sema ulipoondoka tu,
When we just left,
tumeletewa wageni wengi wamekuja, hatuna chakula nyumbani, tupe hizo hela haraka.
we have visitors at home and we have no food, so give me the money.
Akaenda akazichukua zile fedha, halafu akaenda akazificha.
So he took the money from Naaman and he hid them somewhere.
Maandiko yanasema Mungu akamwambia kupitia kinywa cha Elisha, ulikuwa wapi?
The Bible says, God taught him through the mouth of Elisha, where have you been?
Nilikuwa hapo nafuafua.
I was just around.
Naendelea. Akamwambia roho yangu haikwenda pamoja nawe ulipoenda na kuzichukua sadaka za yule Naamani mkoma?
I was just around. Yes. Didn't my spirit go with you when you went and took the offering of Naaman the leper?
Halafu anaambia angalia, ukoma wa Naamani utakuwa juu ya mikono yako.
See, the leprosy of Naaman is now upon your hands.
Kuna watu wengi milango ya hatima yenu mmeifunga kwa kukosa uaminifu.
Many people, the gates of our destiny, you have closed by lacking faithfulness.
Inabidi ufike mahali ufunge uaminifu shingoni kwako.
You must come to a point you gird faithfulness in your neck.
Usiibie mtu, usirushe mtu.
Don't steal from person. Don't take bribe.
Watu wa kuamini.
People should trust you.
Na hakuna utajiri mkubwa kama kuaminiwa na watu.
There is no greater riches than being trusted by men.
Wengine uaminifu mliuua kwenye ndoa zenu.
Some, you killed faithfulness in your marriages.
Hawakutegemea waume zenu ama wake zenu mngefanya uzinzi huo
They do not expect your husband or your wife to go and commit adultery.
au makosa hayo mngeyafanya.
Or they never expected you to commit those wrongs.
Wakawaamini 100%.
They trusted you 100%.
Akitembea na wewe mheshimiwa, anajua ninatembea na pastor.
When they are with you, they think I'm working with a pastor, Pastor Ndomba.
Pastor Ndomba. Kama jina lako baya basi Pastor Daniel.
If the name with Biden, maybe Pastor Daniel is working with Pastor Ndomba.
Okay, anatembea na Pastor Daniel. Lakini kumbe Daniel ni kicheche.
But not knowing Pastor Ndomba is a kicheche.
Okay, umefanya vyema. Halafu ghafla
And suddenly,
unapoteza uaminifu.
you lose faithfulness.
Halafu mlango, hata kama ile ndoa ilikuwa ni ya baraka,
Even if that marriage was a blessing,
hata kama hiyo kwaya ilikuwa ni ya baraka,
even if that choir is of blessing, then it crashes.
inaharibika. Ukiona umeaminiwa,
When you see you are trusted, be trustworthy.
aminika. Hakikisha unaaminika.
Make sure you are trustworthy.
Maana ni heri wasiokuamini wabaki hawakuamini.
It's better those who don't trust you continue not trust you.
Yaani unajua kuna watu ambao hata nikahubirije, nikatoa hata nini, nikafanya hata nini, bado hawataniamini.
Some people, no matter how I preach, some people, no matter how I preach,
Ni muuni tu huyo, ni mwizi tu huyo, wala hawajawahi nisikiliza. Lakini ukiwasikiliza, watu wangapi wanatukana wachungaji na wajenge kwenye makanisa kama haya?
how many people insult pastors they've never got in their churches.
Wangapi wanaelewa kitu nasema? Yamkini hata wewe mwenyewe ulikuwa mmoja wao, ukiambiwa unakosa waizi hao.
Peradventure, you might be one of them. We told them, pastors are, they are thieves.
Lakini hujawahi ingia kwenye hayo makanisa.
But you've never entered their churches.
Ulikuwa hauwaamini hata kama hawajakufanya chochote, lakini waamini.
You did not believe them, even if they did nothing to you.
Ndivyo ilivyo. Kuna watu ambao wanaweza wasikuamini.
I know there are people who might not believe you.
Ni heri hao wabaki hivyo hivyo kwa sababu hujawafanya chochote.
Much better they remain where they are because you have done nothing.
Lakini aliyekuamini akigeuza kutokuamini wewe, hiyo ni hasara.
But the one who trusted you, and when they change, that is a loss.
Ni hasara ambayo huwezi kuilipa.
That a loss you cannot pay.
Na mioyo ya wanadamu ni milango.
In the hearts of men are gates.
Roho Mtakatifu ananiambia waage waende nyumbani. Amen. Mioyo ya wanadamu ni milango.
The hearts of men are gates.
Ikifunguka inafunguka moja kwa moja.
When they open, they open continually.
Lakini bahati mbaya ikifunga inafunga moja kwa moja.
But unfortunately, when they lock, they lock again continuously.
Simama kwa miguu yako, Mungu akubariki sana.
Stand on our feet.
Nifuatilie Jumanne na Mungu akubariki.
Follow me on Tuesday and God bless you.
Inua mikono yako. Mungu akubariki unapotoka na unapoingia.
God bless you to come in and go out.
Mungu wa Isaka awe pamoja na wewe kila eneo ulilopo.
Amen.
Bwana asikuache, Bwana asikupungukie.
Amen.
Neema ya Mungu wangu iwe pamoja na wewe kila unapoenda.
Amen.
Bwana asikupungukie mwanangu katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akuepushe na hatari zote.
Amen.
Bwana akuepushe na magonjwa yote.
Amen.
Funika macho yako. Kama umekuja hapa hujaokoka na unatamani kumpa Yesu maisha yako, kimbia hapa.
If you are here, you are not born again,
Huu ni wakati wa muhimu sana. Kimbia hapa, tengeneza maisha yako kwa Yesu.
come forward and be reconciled to Jesus.
Kimbia, kimbia, kimbia. Usiangalie jirani yako, usiangalie mtu yoyote.
Don't look at your neighbor, don't look at anybody around.
Oh. Haujaokoka na unajua hujaokoka, unashuhudiwa kuja kutengeneza na Yesu.
You are not born again and you know it, and you have a conviction that you want to give your life to Jesus, you can come forward.
Yupo.
Njoo, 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 njoo.
If you are here, simply come forward.
Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Bado kuna wengine kule nyuma, kimbia. Njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo. Hakuna nafasi ya muhimu kama hii kwenye maisha yako, ni zaidi ya kukuwekea mkono.
This is more than laying hands upon you.
Oh, I surrender my life to Jesus, my Lord. I surrender my life to Jesus, my Lord. Inua mikono yako, sema asante Bwana
Say thank you, Lord, for bringing me here today.
kwa kunileta hapa leo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako na nguvu zako.
Thank you for your faithfulness and your power.
Kwa muda mrefu adui amezuia familia yenu
For a long time, the enemy has stopped your family and go against you.
na kuwapinga, lakini naona Mungu akitokea kuwasaidia.
But God is appearing to help you.
Out in the name of Jesus. Power Holy Ghost. Name Jesus Christ. Nakata kila kamba iliyokufunga. Kamba zilizokufunga kwenye miguu yako.
The rope that tied your legs,
Kamba zilizokufunga kwenye hatima yako.
the ropes that tied your destiny, toka katika jina la Yesu.
Out in the name of Jesus. Piga, piga. Hatima yako iwe hai
Let your destiny be revived.
na iuishwe tena.
Let it be restored.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Hey, you need to fast for 2 days. Hey, umenisikia? Unapaswa kufunga kwa siku 2.
Supposed to fast.
Ndio mchungaji.
Ndipo utaona kuna vitu ambavyo Mungu anavifungua kwako na kuna vitu Mungu atakuondolea.
Yes.
You have been struggling to live it when God will make sure that it will never be in your life.
Yes. Yes. Yes.
Come here.
Thank you, Lord.
Simama. Mungu ananisemesha kwa habari ya baraka ya ardhi.
God is talking about the blessings of land.
Mungu ananionyesha akiwa amebariki wazee wenu maeneo na ardhi.
God showed me, God blessed your father's
Yes.
Na naona Mungu akirudisha hiyo baraka pia kwako.
land. And I see God returning that blessings to
Yes.
Umenisikia?
you.
Ndio.
Ninakuona ukija kuwa na maeneo
I see you coming to have lands,
Yes.
mengi na watu wakinunua kwako.
a lot of plots and people buying from you.
Yes. Yes.
Thank you, Holy Spirit. Can you please lift up your hands?
Asante Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Come here. Shanda bakosia na mai. Out in the name of Jesus. You spirit of infirmity, out.
Toka katika jina la Yesu.
Out in the name of Jesus. Nyanyua juu. Njoo hapa sasa. Come here. Roho Mungu anasema nikwambie usikate tamaa.
Amen.
Umenisikia?
The Spirit of the Lord say you shall not give up.
Amen.
Ninaona Mungu akianza kufanya mambo kwako.
I see God
Amen.
Na maombi yako sio bure.
beginning doing things in your life.
Amen. Amen.
Endelea kumtumikia Mungu.
Continue to serve God.
Name of Jesus Christ. Kama shetani hakuwahi kukuua, atakuua tena.
If Satan never killed you before, won't kill you today.
Kama hakuwahi kukuua,
If Satan did not kill you, he can't kill you today.
come in the name of Jesus Christ. Mawazo ya mauti hayatapata nafasi kwa huyu mwanamke. Afi.
Not going to die.
Kwanza
Nataka kumuua mume wake.
Yeye hafi
She shall not die.
wala mume wake hatakufa. Kuna watu wanakutafuta.
Some people,
God will make them to come to you.
Mungu atawaleta kwako.
And they are coming with a project.
Na wanakuja na mradi.
I see you signing a new contract. I see you signing a new contract.
Ninakuona ukisign mkataba.
Jesus.
Be careful with the lady
Kuwa mwangalifu
because she's not genuine and she's not from God. She don't love God.
Amen Baba.
She may love you, but not your God. I don't see her loving God. I don't know about your relationship. Hujaniambia, sijui chochote kuhusiana na mahusiano yako. But I don't see the lady loving God. It is better for a lady to love God more than loving you.
Amen Baba.
Because if she love God, it is easier for her to love you.
Amen Baba.
Serious, I tell you, as the minister of God, she don't love God. I don't know her, but I see her from the spirit. Hata kama uko hapa ndani ya kanisa, I don't care, but she is not loving God. Shabakasintere bakaya bahayaka. Achia hatima yake. Out in the name of Jesus. Just weka mikono yako kwenye tumbo.
I surrender all, all to thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all to thee, my blessed, to thee, my blessed Savior. I surrender. Oh, I surrender. I surrender.
In the name of Jesus. Inua mikono yako, sema asante Yesu kwa kunisaidia, kwa kuniokoa, kwa kunivusha na kuniongezea hatua. In the name of Jesus. Sema asante Yesu kwa kunisaidia, kwa kunivusha na kuniongezea hatua katika jina la Yesu.
Asante Yesu. Asante.
Sema asante Bwana kwa sababu umenivusha, umenisaidia, umeniongezea hatua katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa sababu umenivusha, umenisaidia.
Sitakuwa muhanga, sitakwamishwa katika ulimwengu wa roho. Sema sitakuwa muhanga, sitakwamishwa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kunihamisha katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
The name of Jesus.
Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily live.
Come in Jesus Christ.
Oh, to Jesus I surrender. Oh, to Him I freely give. I will
Simama.
Za miungu.
There are spirits of the gods.
Hawezi kusimama. Kuna roho za miungu
There are ancestral spirits
zinakataa hatua
that are rejecting your steps.
His presence daily I surrender.
Unatokea wapi?
Where are you from?
Eh? Come here. May the Lord have mercy upon your life. In the name of Jesus. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah.
To thee, my blessed Savior, I surrender.
In the name of Jesus. Amen. Thank you, Holy Spirit.
I surrender. I surrender. I surrender. I surrender.
Achia hatima yake. Out! Let her destiny move. In the name of Jesus. Nafungua hatua zake na miguu yake tangu sasa. Tangu leo, kila mahali ambapo shetani amekuzuia kwenda, kwa huruma yake kwenda. In the name of Jesus. Piga, piga, piga. Nyanyue juu.
Mnyanyue.
Peleke pale kwenye madhabahu.
Peleke mbele. Jesus.
Kamata huyo vizuri, kamata huyo. Nina mashemasi wako wapi watu wanaweza kunyanyua? Kamata huyo, peleka kule mbele.
Kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako.
Simama. Kama vile ambavyo Mungu alimkumbuka Sara
Just as God remembered Sarai
na vifungo vingi vikavunjika kwa Sara katika uzee wake.
and the bonds were broken.
Amen.
That is how God is open your life.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, God.
Come here. Weka mikono kwenye tumbo lako. Be safe in Jesus' name. Come here. Out in the name of Jesus. Come here. There is a friend. You need to disconnect yourself with that friend.
Kuna rafiki ambaye lazima uachane naye.
Amen.
Umenisikia? If you never do that decision, I see you in a problem, a big problem.
Kama utafanya uamuzi huo na kuona upo katika matatizo.
So leave that friend. I know you in the name of Jesus Christ. Nyanyue mama. Evangelist, let them go home. Oh.
How you show me mercy. Chineke mo,
Umenisikia nilichosema? It is done.
Asante Yesu.
In the name of Jesus.
Imekwisha.
Lord, I'm amazed by how you show me
Okay, let us meet, tukutane siku ya Jumanne. Yes, nitatangaza. We are going to have a prophetic service. Thank you. Thank you. Thank you. Hebu inua mikono yako, rudia pamoja na watu wasema, Bwana Yesu, ninakuamini wewe, ninasogea leo kwenye uwepo wako, naomba msamaha, naomba toba, naomba unipokee.
Bwana Yesu, nakuamini wewe, nasogea leo kwenye uwepo wako, naomba msamaha, naomba toba, naomba unipokee.
Leo ninaokoka, nayatoa maisha yangu kwako.
Leo nimeokoka, natoa maisha yangu kwako.
Yesu, nakupenda.
Yesu nakupenda.
Tangu leo nimeokoka, na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu, Kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, Maisha yangu hayatakuwa ya kawaida katika jina la Yesu.
Tangu leo nimeokoka, na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maisha yangu hayatakuwa ya kawaida Katika jina la Yesu.
Kuna mtu yuko hapa ambaye Mungu anamponya kibofu cha mkojo.
Someone is here, God is healing the bladder.
Kwa sababu umekuwa unateswa na mkojo.
Because you have been troubled by urine.
Si kisukari hichi.
It's not diabetes.
Lakini umekuwa unateswa.
But you had a problem.
Mpaka unajiuliza, hivi ni kweli kwamba mimi ni nini kinaendelea? Kwa sababu mimi kila wakati nasikia hiyo haja.
To have been to the point of asking yourself, what is going on? Because always you feel like to go to urinate.
Nani amewatuma? Nani amewatuma? Hebu ambao una shida ya kibofu hicho, una hali ya kuteswa na mkojo. Come here.
The one with the problem of the bladder.
Kuna shida kwenye kibofu chako. Kama sitakuombea kuna tatizo litakupata.
You have a problem with the bladder.
Very big problem that is coming in your way. Come here.
Njoo mbele hapa.
Come this side. Come here.
Thank you for your mercy.
Come here.
Lord, I'm amazed by how you show me mercy. Chineke mo, thank you for your mercy. Lord, I'm amazed by how you show me mercy. Chineke mo, thank you for your
Naponya kibofu chake
I heal his bladder From now.
tangu sasa.